Wadau, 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 wadau wangu wa nguvu, mambo vipi? Mambo vipi? Mambo ni poa kabisa, mambo ni yechu yechu, mambo ni gwara gwara. Yes, karibu tena katika YouTube channel yangu naitwa Talent, na kama huja subscribe basi nikakukumbusha ndugu yangu uweze kusubscribe ili uwe mwanafamilia, uungane na wenzako kabisa. Unajua kusubscribe na kusaidia sana wewe kuwa mtu wa kwanza kabisa kupokea haya masomo, hivi vitu vitamu kabisa kabisa kabisa. Na today ningependa kuelekeza namna ambavyo tungeweza kujua makosa katika mastering yetu. Tutajuaje kama haya ni makosa? Tutajuaje kama hii mixing yetu haijafika katika vile viwango ambavyo sisi tunavitaka au kiwango ambacho wewe unakitaka? Kwa hiyo nipo kusimplify na kukupa njia rahisi kabisa ambayo itakusaidia wewe kuweza kujua ni namna gani ambavyo unaweza ukajua makosa katika finishing ya track yako, kwamba hapa nilipo sijafikia vile viwango ambavyo vinatakiwa na hapa nilipo nimefikia katika vile viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo nitakwenda kuweka nyimbo za watu, za wasanii wakubwa tofauti tofauti, lakini uzuri ni kwamba au ubaya ni kwamba hizi nyimbo sitazipiga kwa sababu ya copyright. Kwa hiyo sijakaja kaleta shida. Kwa hiyo sitazipiga kabisa, nitazimute, lakini tutakuwa tunaangalia zile mita ambavyo zitakavyokuwa zinagonga. Okay, nitachagua zile nyimbo ambazo kwangu mimi ni the best kabisa, naona kabisa hizi ziko katika mastering ambazo mimi nimezipitisha. Nitaweka nyimbo ya Zuchu hapa. Pia nitaweka nyimbo ya Diamond Platnumz. Nyimbo gani? Diamond. Nitaweka hii Diamond Platnumz yatapita. Nitaweka nyimbo tofauti tofauti. Twende sawa hapa. Nitaweka nyimbo ya Darasa na Nandy. Zote tutakuwa tunaziangalia hizo mita zitakavyokuwa zinacheza. Yeah. Tutaangalia hizo mita zitakavyokuwa zinacheza, ila tutazikata sauti hapo tu ili kusudi tusije tukapata copy claim. Copy claim ni noma wazee. Ishanitokea sana katika clip zangu ambazo zimepita huko. Ikanilazimu sana nifute na clip zangu ili kuhakikisha ni kwamba YouTube yangu inakuwa ipo katika usafi zaidi. Yeah. Okay, ingine ni mimi napenda sana nyimbo za Diamond Platnumz kwa sababu napenda anachokifanya Lizer. Ni producer mzuri, ana mix vizuri, mastering yake ni nzuri. Kwa hiyo na wewe kama una mtu wako ambaye unamwamini, basi huyo huyo ndo fuatilia kazi zake ujue anafanyaje. Okay, lakini hapa nipo kwa ajili ya kuelekeza namna ambavyo tunaweza tukajua matatizo katika kazi zetu kama zijafikia vile viwango ambavyo vinatakiwa. Kwanza kabisa kuna plugin inaitwa Youlean. Hii plugin hii hapa ndio ambayo nitakwenda kuichambua vizuri na uielewe namna ambavyo inatumika. Kwa hiyo kwanza naomba kwanza niitanue vizuri ili uone hichi ninachotaka kukielekeza. Hii ni plugin inaitwa Youlean Loudness Meter 2 Pro. Hii brother ndio ambayo itatuonyesha namna gani ambavyo hizi track zimefikia zile link ambazo zimekuwa zikikusudiwa. Zile ile viwango ambavyo vinatakiwa vikae. YouTube, Spotify, Boomplay, Audiomack na popote pale. Kwa hiyo tutakwenda kupiga hizi nyimbo moja moja, alafu tutakwenda kuangalia hapa zitakwenda kupiki ngapi, loudness range, dynamic range, peak loudness ratio. Hizi ndio vitu ambavyo tutakwenda kuvifuatilia hapa, lakini kikubwa tutaachana na hivi vyote, nitakuelekeza hapa hizi namba jinsi ambavyo zinakaa na huku ambavyo jinsi ambako kunakaa. Okay? Hapo ndio kitu cha kunizingatia sana. Na pia kabisa kama utakuwa hauna hii plugin Youlean Loudness Meter, ni cheki kupitia namba zangu 0719368745 Nicheki WhatsApp wewe ambaye uko nje ya nchi, anza na 255719368745. Nitakupatia hii plug kama ninavyowapatia watu wengine vitu vingine vizuri kabisa. Ya wale ambao walipata ile plug ya gitaa nadhani wanaenjoy huko aliko. Na wewe kama huna hii plug, basi ni plug ambayo yapaswa kuwa nayo, kwa sababu itakuelekeza kule ambako unataka kwenda kuliko kufanya vitu bla bla, alafu mwisho wa siku ukawa unatoa mandazi na ukajichukia, kwa sababu ukitengeneza mziki mbaya always inakutengenezea kitu kimoja cha kujichukia. Sasa tutakwenda kusikiliza ngoma moja moja ili uone hii meta namba inakwenda kufanya kazi gani. Okay, tutaanza na nyimbo ya Zuchu, Nyumba Ndogo. Nitakwenda kuzima sauti papo, tutasikiliza. Okay, angalia jinsi ambavyo itakavyokuwa inaenda. Oho, mbona imeplay tena? Oh, hapa kiplay itaniletea tatizo mimi. Itaniletea tatizo. Oh. Taki kuplay hapa. Okay, tutapunguzia sauti huku, hem tuone kama tutapunguzia sauti kwenye mastering, sijui itakubali. Hem tuone. Yes, tutapunguzia sauti huku, afu hii mita namba tutaifungulia huku, afu tutaangalia vile viwango. Jamani copyright jamani, kazi za watu hizi hatari. Okay, sasa hapo umeona hii ni nyimbo ya Zuchu, Nyumba Ndogo. Umeona hivi viwango ambavyo vinakuwa vinaenda. Umeona eh? Hii inapanda inagonga mpaka kwenye 6. Haivuki 3. 6 ya 3 inaishia. Hiki ndio kiwango ambacho kazi yako inapaswa itoke. Kazi yako inapaswa itoke katika kiwango kuanzia maximum ni 6 mpaka 3 mwisho. Angalia tena. Pia angalia hizi peak reduction huku jinsi ambavyo zinavyokuwa zinaenda. Hapo. Umeona? Zinakuwa zinagonga kwenye 6. Ya, zinagonga kwenye 6. Hazivuki 6. Umeona hata hapa inagonga kwenye 6 mwisho 3. Lakini huku ina arrangement yetu inaonyesha kwamba mziki upo kwenye negative 6. Ndio mziki wako unapaswa ufike kwenye negative 6 without no distortion. Okay? Kwa hiyo ukiangalia hivi vitu vingine, si integrate, loudness range, ya dynamic range, hivi ni vitu vya kawaida tu. As no big deal. Lakini kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba sasa kwa sababu hakuna digital platform ambayo iko complicated kama Spotify. Sasa tukitaka kuseti mziki katika vile viwango ambavyo vinatakiwa, ni lazima tutumie preset ya hapa. Kuna Spotify, YouTube, Apple Music, Tidal, Access Streaming, lakini tumia Spotify. Hapa Spotify ndio ambako itatuonyesha sasa vile viwango ambavyo vinatakiwa vifike. Kwa hiyo tumia preset ya Spotify kwa sababu Spotify iko very complicated na nyimbo itakayo kwelikweli iwe katika vile viwango vinavyotakiwa. So lazima tumie hii hapa. Kwa hiyo tuangalie. Wow, hii ni nyimbo ya kwanza. Tuangalie nyimbo ya pili ina piki vipi? Hii nyimbo ya pili ni ya Darasa, Marioo na Nandy, Loyalty. Tuangalie ina piki vipi pia. Hakuna sauti leo kudadeki. Kibubu bubu tu. Yes, tukiangalia hii, umeona haijafika vile viwango. Kwa nini haijafika? Kwa sababu ya converting na hizi nani ambazo tunatumia. Kama ukiangalia wave zake hazijashiba kama hizi wave za juu, umeona eh? So hii haifiki. Kwa hiyo sometimes kazi kama hizi usitumie katika kufanya reference ya kazi yako. Kwa hiyo hii tunaachana nayo kwa sababu haijafikia kule ambako sisi tunataka. Tunacheki katika nyimbo nyingine ya Diamond Platnumz na Waza. Twende kaos. Itasemaje hii? Yeah. Tucheki. Inaanza anza hiyo, tuone itakavyodondoka hapo, itatupa viwango gani. Tukumbuka tumeseti hapo kwenye Spotify, hakikisha kuseti kwenye Spotify. Wewe umeona inagonga kwenye 6 mpaka negative 3. Negative 6 mpaka negative 3. Hivyo ndio viwango ambavyo nyimbo yako inapaswa Ifikie. Kwa kama nyimbo yako haijagonga kwenye negative 3, sio lazima nyimbo yako igonge kwenye negative 3. Kiwango cha kawaida ni negative 6, ila kigonga katika negative 3 sio mbaya, ni nzuri pia, lakini lazima uhakikishe nyimbo yako imegonga kwenye negative 6. Okay? Sasa hapo lazima uwe umefanya mastering nzuri, compression kidogo, ili kusudi muziki wako usije kufanya distortion. Umeona kabisa kwamba jamaa ametisha nyimbo ya kwanza na nyimbo ya pili. Tukifunga hii, tukifungua nyimbo ya kwanza ya Zuchu, umeona? Tufungue yani yake hapa. Umeona? Imefika kabisa mpaka negative 3 huku. Nyimbo iko vizuri. Akisha preset yako imekaa kwenye Spotify. Sababu Spotify wako vizuri sana, hawapendi vitu vya kulipua lipua. Ndio maana tunatumia Spotify katika kuweka viwango vyetu. Ukiangalia huku peak reduction inagonga kwenye 3 minus 3 kwa chini hapo. Kwa maana hii ikigonga katika minus 3, yani tayari inakuwa ipo katika minus 6, kwa sababu ni katikati ya minus 6 na 3. Maana hapa haijavuka 3, that means hii ni bado minus 6 ile ile. Okay? Ndio maana ukicheki huku unaona haigongi 3, inagonga kwenye minus 6. Tukiangalia nyimbo ya mwisho ya Diamond Platnumz Yatapita. Napenda nyimbo za Lizer kwa sababu Lizer ana mix vizuri, ni producer mkubwa. Na nikupe siri moja. Ukitaka kujua huyu ni producer mkali, angalia nyimbo zake zimeingia katika nominees katika tunzo. Ukiona msanii ambaye nyimbo zake mara nyingi zinaingia katika tunzo, basi ujue huyo ni msanii mzuri na ni producer mzuri pia ambaye anamfanyia kazi. Kwa hiyo tuangalie katika Yatapita hizo piki zitakuwa zinagonga ngapi. Tutaweka plugin yetu. Yapo. Kama kawaida preset Spotify. Cheki mambo hapa. Ngoma inaangukaje? Wow. Umeona? Minus 6 kama kawaida mpaka minus 3. Maana hiyo ndio kiwango kizuri ambacho kinatakiwa. Ukiangalia huku hizi mita zetu na nini, huu mlima wetu unavyotembea tembea unagonga kwenye minus 6 vile vile. Kwa hiyo hiko ndio kiwango bora ambacho kinatakiwa kitoke. Sawa eh? Sasa let's say tufanye mfano wa kufanya mastering ya wimbo wetu. Ili twende vizuri hapa tuelewane. Tunakata hii. Acha tutafute project ambayo tafute project gani? Tufungue hii hapa. Tufungue hii. Nikuonyeshe mfano kidogo. Hii ni project ambayo nilifanya mwenyewe, ni cover. Lakini I don't think kama haiwezi kunipa copyright. Hii ni cover nilifanya mwenyewe ya Harmonize, inaitwa Bedroom. Yeah, niliimba mwenyewe, lakini hii ni project ambayo nitakuja kuichambua. Nilifanyaje? Kuna mtu alikuwa ame request kutaka kujua pia, hii nitakuja niichambue. Lakini nitatumia hii hapa chap chap.
Yeah. Oh na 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 na. Yeah. Baby, come to my bedroom. Oh, come to my bedroom. I wanna show you something that you never see, never see. Yeah, yeah, yeah. Baby, come to my bedroom. Oh, come to my bedroom. I wanna show you something that you never see, never see. Yeah, yeah, yeah. Only you they make me feel what I feel. I feel so right. I swear you the one, you got my feelings when you hold me tight.
Kuna vitu kidogo vimemisi hapa, ngoja niweke sawa kwa sababu project yenyewe ni ya zamani. Lakini tutatumia hii katika kuelekezana.
Only you they make me feel what I feel. I feel so right. I swear you the one, you got my feelings when you hold me tight. I promise I gon' never make you cry. For your matter I go fight you die. You are the queen, let me give you crown.
Now you're skinny, baby, sweetie brown. You are the reason why I switch up my phone. My baby boo, my baby boo. I don't wanna anybody call me when I'm with you. Girl, I like the way you do me that is slow, slow. You never.
Okay, hapo ni sawa, hapo ni sawa kabisa. Sasa tutakwenda ku export na tutakwenda sasa kufanya mastering. Tuone ni vipi ambavyo tunaweza tukafikia vile viwango ambavyo vinatakiwa sasa. Yeah. Tuichomoe alafu tuone namna gani ambavyo tunaweza tukafikia sasa vile viwango. Twende sawa mwanangu, twende taratibu, twende taratibu. Hakuna uchawi wala hakuna kwenda kwenda pembeni wala hakuna kufichana fichana. Tunapeana ukweli ili kusudi watu tuweze kutengeneza vitu vizuri. Natumia Autotune Pro hii hapa. Pia kama hii Autotune Pro utakuwa hauna, ni check kupitia namba zangu 0719368745. Kama upo nje ya nchi anza na 255 719368745. Okay, Autotune Pro iko good sana, iko na preset nzuri. So kama hii nayo pia utahitaji, just text me or call me, tutakutumia hii. Okay, tu export kazi yetu, then tutakwenda katika kipengele cha mastering tuone namna gani ambavyo tunaweza tukafanya ili kufikia sasa ile level. Yeah. Tuta export kama hivi, export katika wave pia. Okay, tutaitoa katika desktop ili mambo yasiwe mengi, tuta export. Okay, mzigo tayari. Tutafungua new project. Oh, new project kati sijaikata. Okay, kwa heri. Baada hapo utafungua mastering hiyo hapo, create mastering. Let's create this. To select folder. Oh, then tukata hii. Oh, tutoa toa madude haya. Sasa ujue mastering pia zinatofautiana. Kwa hiyo nitajaribu kufanya mastering ambayo ni simple, ambayo ataweza kutumia mtu yoyote yule popote pale. Okay. Sikiliza, mastering ni kuna process kadhaa nyingi ambazo zinakuepugi, lakini unaweza kuziavoid hizo kwa kutumia plugin ambazo tayari zimekusanya vitu vyote. Okay? Yeah. Unaweza kufanya hivyo na bado ukatoa kitu kikali. Kwa hiyo kitu cha kwanza utaweka hii plugin ya loudness chini kabisa. Sawa? Hapa nitaipunguza maana tushapeana maelekezo, nitaipunguza. Nitaweka chini kabisa. Alafu baada hapo hapa nitapandishia plugin yangu ya mastering. Nitatumia hii plugin ambayo watu wengi tunaijua. Hii hapa nitaseti kwenye upande wa master bas. Lakini pia kama utakuwa huna wave hizi ambazo kama nazotumia mimi, tuwasiliane kupitia hizo namba ambazo nimezitaja, nitakutumia hizi wave kwa hiyo kuchangia la bando tu. Yeah. So hasa tutakwenda kuseti pia hii kwenye upande wa Spotify. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia sasa wimbo wetu, je, unagonga hapa katika vile viwango -6? Yeah, tutaangalia sasa hapo. Kwa hiyo hapo ndio pataonyesha kwamba ni maandazi au ni chapati. Wewe, okay. So tutaangalia kabla ya kufanya chochote.
Yeah. Oh na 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 na. Yeah. Baby, come to my bedroom. Oh, come to my bedroom. I wanna show you something that you never see, never see, yeah, yeah, yeah. Baby, come to my bedroom. Oh, come to my bedroom. I wanna show you something that you never see, never see, yeah, yeah, yeah.
Only you they make me feel what I feel. I feel so right. I swear you the one, you got my feelings when you hold me tight.
Okay, umeona kabisa mwenyewe kama ngoma imefika -6. Tena hapo sijafanya chochote, nilitaka sijui ni boost tena, lakini naona mzigo haujaniruhusu kuendelea kuboost boost na kufanya chochote. Tayari mzigo wenyewe umekubali na umetiki kwenye kipengele cha Spotify. Kwa hiyo mzigo umegonga -6, lakini bado unagonga kidogo kwenye 3. Kwa hiyo bado still iko level nzuri. Simple trick wanangu. Kuna maajabu yote ambayo yamefanyika hapa? Hakuna. Plug ni moja, plug ni ya chini, tayari kila kitu kimeonyesha kwamba kiko good. Sasa niki export hapa ngoma yangu, utaona tofauti kati ya hii na mastering. Okay. Next step. Export. Yani hivi, haya mambo yani haya mambo ni marahisi sana kama ukijua huko mwanzo unatakiwa ufanye nini. Huku mwishoni waga hamna mbwembwe nyingi sana. Tatizo lipo kwenye tunapoanzia kwenye beat tu. Beat yako ikikaa vizuri, huku ni kama unamsukuma mlevi tu. Haya, tutachukua sasa hii hapa mzigo. Ona mzigo ulivyoiva huu hapa. Umeona mzigo ulivyoiva chini? Ngoja nikuwekee na mzigo wa Diamond Platnumz. Uone mizigo inavyofanana. Hakuna uchawi hapa. Nakuwekea nyimbo ya msanii ambaye namkubali. Umeona mzigo unavyofanana wa juu na chini? Umeona mambo hayo? Umeona? Ndio ngoma yako natakiwa itoke hivi, producer. Ndio ngoma yako natakiwa itoke hivi. Kama unakuwa unapata changamoto, kwa nini unitafuti na wewe ni subscriber wangu? Kwa nini unitafuti? Kwa nini nataja namba zangu sinitafute nikakupa details na vitu muhimu kama hivi na wewe ukafikia hatua ya kutengeneza kitu kinachoitwa bora? Kwa nini usigaramike kutoa kiasi kidogo cha pesa kwa ajili ya kupata plugin ambazo utazitumia siku zote? Plugin ni hii tu. Hii ndio inatupa vile viwango vya kujua kazi yetu imefikia wapi. Inaitwa Lane Loudness. Ziko demo demo nyingi sana kwenye mitandao, ila mimi ninayo ambayo tayari iko na key yake. Nitafute nikupe hii kidogo tu, na gara utachangia bando ulipi na kutumia hii, inakusaidia na kupa na maelekezo, na maelekezo nishatoa hapa, hakuna kingine, simple and clear jamani. Nawapenda sana, ndio maana hapa vitu vizuri kama hivi hapa. So nashukuru sana, mimi ndio talent. Nipo ndugu zangu, nicheke kupitia namba zangu ambazo nimeshazitaja. Asante sana kwa kunifuatilia, asante sana wewe subscriber mpya, asante sana wewe subscriber wangu ambaye pia tulikuwepo tangia mwanzo mpaka leo na bado tunaendelea kuwepo. Tumuombe Mungu azidi kutupa uhai, kwa sababu tukifa hakuna kitakachoendelea. Kwa Mungu tu bless, tupo hai mimi na watu wangu wa nguvu, tuzidi kusonga mbele na kuwa na mapambano ambayo yatatusaidia kufikia malengo, nasi tukafaidi majasho yetu. Tuseme amina. Kwa hiyo mimi sina la ziada. Tukutane katika clip zinazofuata. Maswali na majibu bado yanaendelea, nita-upload, lakini ninavyopata vitu vizuri na vileta hapa mapema kabla sijasahau. Niwatakie mafanikio mema, chao.